Wageni kila upande, mtu wa mwisho wa mkono wake wa kulia, upande ulipokaa mkono wako kulia, mtu wa mwisho kule nyuma utatuongoza, kwa maana ya kwamba upande wa kule mtapitia kule ukutani, kisha mtaingilia hapo katikati, na upande wa katikati hivyo hivyo, mtu wa mwisho ataingilia hapo, atatokea hapa, na upande huu halikadhalika utaingilia huko ukutani. Najua umeandaa sadaka yako nzuri, na kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame.
Kunipa neema ya wokovu mahali hapa. Unaweza ukasema kwa nini, lakini mimi ninajua wapo wengi ambao nilikuwa nao, lakini mpaka leo hawakufanikiwa kupata neema ya wokovu kama mimi. Ila mimi namshukuru Mungu sana kupata neema ya wokovu mahali hapa. Pili, nipende kumshukuru Mungu, tunaye mchungaji mzuri, baba mzuri na mama mzuri mwenye upendo. Namshukuru Mungu kutufanikisha au kunifanikisha kuweza kumwoa mke wangu. Kwa kweli namshukuru sana. Kwa kweli namshukuru sana. Napenda kuwashukuru watu wote, naweza ku baba mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa, kanisa zima kwa ujumla, kamati, dada Grace, kaka Meshaki, wote tunawashukuru. Sitaweza kuwataja wote, lakini nawashukuru sana, na Mungu awazidi kuwafanikisha. Pale mlikotoa basi awaongeze. Najua mmetusapoti sana, mmetusaidia sana, mmetusaidia sana kwa mawazo, kwa mali zenu, mmetusapoti sana. Sina mengi ya kusema, mengi alishamaliza mke wangu. Tunawashukuru sana kanisa zima Betheli, tunashukuru upendo wenu ndani ya Betheli hata nje, tunawashukuru sana, na Mungu awazidi kuwafanikisha, Mungu awatunze, Mungu awalinde. Tumeuona upendo wa Betheli jamani, tumeuona upendo wa Betheli. Haleluya, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa mengi, na kwa leo nitaongelea labda maneno mawili tu. Napenda Mungu kumshukuru kwa kufika hapa mbele. Maana yake waga nisikuwa na ujasiri kama huo. Ninashukuru Mungu kwa kunipa ujasiri mpaka nikafika hapa mbele.
Alikuja kuniambia tayari ameshikisha kutoka, lakini Yesu Kristo aligeuza yale maneno yalienda kule alikotoka. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu, amepigania mke wangu na ametupa furaha katika familia yangu. Asante mchungaji, ulikuwa pamoja nasi, ulikuwa ukiijulia hii familia hali mara kwa mara. Na saa nyingine unanipigia simu unaniambia mchungizie mke wako, nataka nimuombee. Asante baba kwa upendo wako. Asante mchungaji msaidizi. Asante Pastor Mesha na familia yako, mlitukimbilia mara kwa mara. Asante mtaa wa Galilaya. Asante kanisa lote, wote mmeshiriki kutuombea. Na ushuhuda wa pili, naona Mungu ananishuhudia ni useme siku ya Jumatatu.
Tena imeshindwa kweli kweli. Kwa tunamshukuru Mungu sana, ametusaidia. Tunashukuru mchungaji, tunashukuru wazee wa kanisa, mchungaji msaidizi na kanisa kwa ujumla. Mmekuwa mkituombea familia yetu, mmekuwa mkiombea kanisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ameniponya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na kufika mahali hapa, amen. Cha pili namshukuru Mungu amebadilisha maneno ya wanadamu. Nilipokuwa naingia advance niliambiwa kwamba ukiwa umepata O level 1, ujue advance huwezi kutoka na 1. Hicho ni asilia na kila mtu ukienda shule anakuambia hivyo. Lakini kwangu imekuwa tofauti. Since form 2 ni 1, form 4 ni 1 na form 6 namshukuru Mungu ni 1.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbele ya kanisa na mbele ya Mungu. Tumshukuru Mungu kwa matendo makuu kwa ajili ya familia yetu. Ametupigania. Ni magumu yanapita, lakini Mungu anatuvusha kila itwapo leo. Tunamshukuru kwa ajili ya binti yetu. Tunamshukuru sana, amemtetea katika masomo yake. Amepata ufaulu mzuri sana. Mshangilie Mungu wetu kwa ajili ya watoto wetu jamani. Mungu awabariki wanaombea watoto. Barikiwe sana kikundi cha maombi. Baba ubarikiwe sana kukumbuka familia yetu. Mungu awabariki wazee wa kanisa. Msichoke kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuombeane jamani, ukiwa kwenye maombi, nyumbani, kazini, popote unapoenda Bwana yupo, anasikia. Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Sielewi nizungumze lipi, lakini utukufu apokee Kristo. Hatuna fedha, kwa kwamba tunaweza tukaenda kulipa kidogo. Ni watu fulani hivi, lakini wanakuja tena. Utukufu apokee Mungu. Anatupandisha kadri anavyotaka yeye. Amina. Lakini ni ombi langu tu kwamba muendelee kutuombea sana, muendelee kutuombea na Mungu anaendelea. Kuna vitu tunaviona vingine ni vibaya, lakini Mungu ametusaidia, tunaamini akionyesha kitu basi kuna jinsi anataka tufanye. Amen. Kwa hiyo msichoke kutuombea. Amina. Kuna saa tunaona mauti za wazi wazi kabisa hivi. Mungu ni mwaminifu, lakini amen. Pastor, Mungu akutunze, wazee wa kanisa, mashemasi, lakini na kanisa lote kwa ujumla. Yesu awabariki sana sana. Tunashukuru. Cha kukulipeni wewe hata hatuna, sisi ni wadogo sana, lakini Mungu anayewajua atende sawasawa na fadhili zake kwenu. Barikiwe sana.
Jamani kanisa, tumpe Yesu makofi. Wangapi wamejengwa na kuinuliwa na hizi shuhuda? Nakushangaa wewe. Jamani, wangapi tumejengwa na tumeinuliwa na hizi shuhuda? Hebu nisaidie tumpe tena Yesu makofi mengi. Na mambo haya yazidi kutufundisha na yazidi kututazamisha kwamba Mungu yupo upande wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo haya yazidi kutufanya kumuona Mungu anatenda. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Utukufu apewe Yesu wetu mwema, astahilie sifa na heshima.
La Bwana libarikiwe sana. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kuona watu wa Mungu Bwana anawainua. Amen. Familia ya Mzee Aiki, Bwana anapozidi kuishika na mtoto wetu Ebeli, na kuna assignment nimempa, lazima awe model zake. Jamani, haleluya, haleluya. Tunashukuru kibarua hiko anaendelea nacho. Jamani, tumpe Yesu Bwana wetu Yesu makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana wadogo zake kina Enjo kina nani, sawa eh? Sasa lazima awe mfano. Jamani, amina kanisa, amina watakatifu wa Bwana. Tunamshukuru Mungu sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine huyu mtoto mimi ananibariki sana. Unajua wamesoma kama mazingira yetu mpaka na saa ingine anagombana na mke wangu, unakuta anaambia tupeleke mtoto shule gani sijui na nini. Mimi namwambia mbona sisi tumesoma shule za chini ya miti na Mungu alitusaidia. Jamani, hebu tuombee watoto wetu, usiwaze sana, oh, nimpeleke shule gani. Unaweza kumpeleka shule ni kubwa na mtoto asifaulu. Sawa jamani, kikubwa wewe mpeleke shule unayoweza, lakini umuombee sana. Hicho ndicho kinamata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya kanisa. Sisi tulianza darasa kwanza moja kwa moja tunaanza kuandika chini. Baadaye ukiweza kupewa kibao na chaki. Wala zamani si mnafahamu eh? Ukiweza sasa ndo unaanza kupewa daftari na mistari mikubwa na midogo na penseli. Sasa kizazi cha sasa hivi hakijui hayo. Inataka gari lije mlangoni, sawa, endeleeni tu hivyo, hamna dhambi. Lakini kikubwa, hebu muombee mtoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ufanye kitu ambacho Mungu anakujalia uwezo nacho. Amen kanisa. Ufaulu wa mwanao hautokani na shule anayosoma. Ufaulu wa mwanao unatokana na wewe unawekeza kiwango gani cha maombi kwa huyo mtoto na kumsaidia. Jamani, haleluya kanisa. Haleluya watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo kuweza kumpeleka mashule ya the water mpeleke, ukiweza kumpeleka shule zetu za chini ya miti mpeleke. Ni uwezo wako tuwe mzazi, lakini umuombee huyo mtoto. Jamani, haleluya, haleluya. Usije ukakaa ukasema mwanangu sasa huko international nilale, atafeli. Jamani, tunaelewana wazazi wenzangu? Simenielewa my point eh? Mpeleke mtoto wako shule unayoimudu wewe mwenyewe kwa neema ya Mungu. Jamani, haleluya. Na ukishindwa shule zetu za serikali ni bure. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana.